Angalia tutoka kule. Unachungulia chungulia, unaangalia angalia. Au kuna mtu muongozana naye unakuja naye nyumbani huku.
Afu mwanaume acha kuzuga, unajua wewe.
Wewe mwanamke usiniigizie kabisa. Sitaki maigizo na wewe. Umetoka kule, mbona unachungulia? Sijui ulikuwa unahisi labda mimi nipo na nani kwenye hiki kijumba au kuna mtu umetoka naye huko sokoni sijui wapi, ulikuwa unakuja naye, ulikuwa unataka kuingia naye ndani. Mimi habari zako sipendi.
Afu mwanaume acha kuzuga. Yaani nimetoka huko na spidi nilikuwa nakuvizia wewe hapa. Nikajua kabisa kuna mwanamke huko kwenyewe kuna kesi huko.
Yaani mke wangu unajua na kijiji hawapendi maendeleo yetu hapa kijijini. Mimi nawaangalia tu, nawaangalia hivi nihangaike nini mimi? Mimi mtu mzima na videvu vyangu. Alafu mke wangu wewe ni mashallah bwana. Mama Tombombo, mama Chanja, eh? Huko anakupa maneno sijui eti nini na nini. Mimi nahangaika na nini?
Maisha yao wapi wakati unatoka huko na wanawake kibao huko nje, eh? Alafu mimi niwe nakaa kimya tu, yani nakaa kimya.
Mke wangu, hebu nisikilize mama watoto. Mama Tombombo, tusikilizane kwanza. Wewe mwenyewe unafahamu hapa mimi kijijini. Watu wa kijijini hawapendi maendeleo ya watu. Wanapenda maneno maneno, lakini mimi nakupenda sana wewe. Eh?
Mume wangu bwana una mambo mengi sana na ndio maana mimi nimetoka kwa nani nilikuwa nakuvizia wewe mwenyewe.
Sasa hapa tusijaze watu mama nani.
Nikajua una mwanamke.
Hebu tuingie ndani bwana. Tuingie ndani mama nani. Njoo basi na wewe. Mbona vitu vingine vidogo bwana?
Taki.
Okay.
Safi nzima.
Safi kabisa. Nyumbani.
Safi.
Imekuwa kama bahati mimi kukutana na wewe. Fadhila. Najua nimekufuata sana na nimekusumbua sana. Ila leo sijaja kwa ajili ya kuzungumzia yale mambo. Kama unipende unipende. Na nimegundua hilo. Kwa uhitaji kabisa mahusiano na mimi. Kilichofanya nikuite ni kitu kimoja tu Fadhila. Nimegundua kuwa unaishi na Dubu.
Sasa hiyo habari kutoka mimi na Dubu wewe inakuhusu? Kuhusiana na mimi na Dubu, ayo wewe hata ya kuhusu. Kwa hiyo naomba tu kwanza, yani
Sawa, sawa, nimekuelewa. Sawa, mimi hainihusu.
sawa.
Ni sawa. Ila kuna kitu ambacho hukijui kipo nyuma ya panzia. Nafahamu unajua kama Dubu anakupenda, lakini Dubu hakupendi. Dubu kaja kwako kwa ajili ya kulipa kisasi tu.
Eti kisasi. Kaja kwako kwa ajili ya kulipa kisasi. Mie huyo. Sikia, Dubu ananipenda na ana mapenzi ya dhati na mimi. Kwa hiyo basi wewe hauna nafasi tena. Naomba achana na mimi.
Fadhila, utakuja kujijutia baadaye. Dubu yaani mwanamke anapotea, yani anapotea mwenyewe, yani ajioni yani kama anaharibu. Yaani Dubu mpaka afanikiwa afu hana malengo.
Shoga yangu za siku.
Salama shoga yangu.
Shoga yangu umepotea shoga yangu. Upo kweli?
Nipo shoga yangu, yani wewe acha. Yaani hapa nilipo nakonda shemeji yako, yani utasikia tu siku nimekufa maana.
Shemeji yangu huyu huyu.
Huyu huyu shemeji yako unayemfahamu wewe.
Kwa kweli shoga yangu, wanaume usiwafuatilie.
Shoga yangu nitaachaje kumfuatilia?
Usiwafuatilie wanaume shoga yangu, utakuja kuisha wote baki kama moja. Wanaume wenyewe muda wote zipo wazi nakwambia.
Shoga yangu, unajua wewe ndio mume wangu, nitaachaje kumfuatilia?
Utamfuatilia mwanaume mpaka lini shoga yangu?
Lazima nimfuatilie, abiria chunga mzigo wako.
Vipi maisha mengine lakini?
Safi. Shoga yangu, naomba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa shoga yangu. Haya sawa. Ngoja nikuletee maji shoga yangu.
Asante.
Ndio wewe nakuonaga onaga hapo unapita pita, lakini hatujawahi kugongana au kukutana. Sasa labda tumeongea sana. Sasa sikiliza. Hebu naomba nipe namba ya simu basi.
Namba ya simu? Namba ya simu utachukua kwa mke wako, maana mke wako si ndo rafiki yangu.
Wewe achana kwa mke wangu, hebu weka namba ya simu bwana hapo wewe.
Mume wangu.
Oh, mke wangu huyo.
Kuna nini tena? Vipi kupeana simu?
Wewe niomba nani, kuna nyimbo mpya ya mwanamuziki anaitwa Chipalo kwa akaniomba aangalie.
Nyimbo? Mara hii imeanza kuomba na simu kurusha na miziki. Mmejuana lini? Ndio shoga yangu, chukua toa ya maji. Kunywa maji haya. Vibe zako ondoka, sio ulitokea huku sijui huku, naomba uondoke. Haraka. Maana ya mambo sasa hivi kweli ushoga imani. Jamani. Haraka fanya jamani.
Shoga yangu amekuwa hayo.
Shoga yangu, shoga gani huo ushoga imani kwa kweli. Ndio nimechoka.
Mimi nashangaa sana amekuja hapo, wewe naomba sio nyimbo, sio nini nini.
Mume wangu unaomba simu ifike kule kuomba na nyimbo, tukurushana gani nyimbo huko mume wangu?
Mimi nashangaa.
Mume wangu utabadilika lini jamani mume wangu? Yaani maisha yako nimeshachoka kwa kweli.
Kakaangu Konje na bwana Shabani, niwaambie kweli, maisha siku hizi ni kutafuta wapi unapofaa kukaa ukae, sio habari zile za kujanjaruka janjaruka leo kwa huyu kesho kwa huyu. Hayo sio maisha.
Sisi tumejenga.
Sawa, kujenga mmejenga, mimi sizungumzii kwamba hauna makazi maalumu, ila isipokuwa makazi yako maalum wewe hayatumiki kwa muda maalum, unatumika sana mtaani kaka, na maisha hayataki hivyo. Una wanawake wengi sana mtaani, wanawake wamezidi.
Unajua bwana Konji, huyu mtoto nilikuwa namsikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa alipoishia. Nikajua kwamba labda anatushauri kuhusiana na maisha hapa kijijini, kuhusiana na kilimo. Eh? Kumbe anaongea kuhusiana na mapenzi. Hivi unafahamu mapenzi wewe? Eh? Hebu kaka mpe darasa kidogo huyo mtoto kuhusiana na mapenzi.
Huyu mapenzi hayajui. Unajua kitu ambacho hakijua, kwa mfano kila siku nakula ndizi, kila siku nakula ndizi, kila siku nakula ndizi, usichoki?
Unatoka
Unazichoka. Unapoona machungwa yamestawi, hutayapenda. Ndio maana hata matunda yana msimu. Leo kuna msimu wa maembe, kesho msimu wa nazi, kesho msimu wa machungwa, kesho msimu wa hivi. Kwa hiyo ngoja tulia kijana.
Konje, yani usije ukafananisha wanawake na matunda. Matunda na wanawake ni vitu viwili tofauti.
Wewe kwa nini?
Unapokuwa mwanaume uliokamilika na ukicheki kwa umri wako uliokuwa nao, sisi vijana inatakiwa tupate mfano kutoka kwako, lakini mfano unaoenda nayo wewe sio mfano mzuri.
Huu ndio mfano mzuri. Sasa kijana, kumbe unataka kufuata mifano yetu sisi. Iko hivi, mwanaume siku zote hatosheki na mwanamke mmoja.
mmoja.
Yaani unapokuwa na mwanamke mmoja unaonekana watu wanakutilia mashaka. Huyu jamaa vipi? Unatakiwa uwe na sehemu tofauti. Yaani hata ukienda sehemu bwana, kijiji kile una mtoto, kijiji kile una mtoto, unasambaza ukoo.
Unakuwa uko alafu sasa wewe sio kubishana na sisi.
Ukoo unakuwa mkubwa.
We bado hujaoa. Yaani wewe ujana wako ndo kwanza umempata mwanamke tu, una haraka haraka, naoa sijui mtulie. Tulize sisi kwenye ndoa ndo tuulize.
Huyu bado ana mapenzi yale ya maziwa yale. Umeona? Yaani kila saa mtoto atakaa na mama yake anyonye. Kila saa atakaa na mama yake anyonye. Sasa siku akuja kuachisha ziwa sasa, akiachishwa ile ziwa, kilio ndio huyu sasa. Ila akishakuwa ataacha. Ukikua utaacha kijana.
Na mimi nasemaje kwenu nyie, yakiwakuta mtaacha.
Ukikua utaacha. Wewe bado kijana bwana, huwezi kutushauri sisi.
Sawa, ila yakiwakuta mtaacha.
Huwezi kutushauri sisi. Oh, Bi Paulo. Samahani bwana. Samahani kidogo bwana. Mjimba.
Unasemaje we mzee?
Unajua bwana wewe siku ile ni treni iligongana na lori. Eh?
Kweli tena niligongana na lori. Wewe mzee si ulinidanganya, wewe uliniambiaje? Oh, mimi nakupenda sijui na nini, sina mwanamke. Wewe usiniambia una mwanamke, mimi nitakuwa nipo peke yangu.
Sasa siku ile ungekuja taratibu, ungekuja kwanza ukasalimia, baada ya kusalimia ndio mengine angafuata. Sasa wewe ulikuja ghafla. Sasa wewe fikiri na kuna kuachaje mtoto mzuri kama wewe?
Mimi ndo
Eh? Mtoto mzuri kama wewe umependeza. Jue nilioa tu lakini nilioa bahati mbaya. Mimi yani nilipokuona tu mawazo yangu yote yamehamia kwako wewe.
basi uwe naye kile kibastola nacho, sijui hata ulikichagua usiku, hata sijakuelewa.
Hata mimi najishangaa. Yaani mimi moyo wangu wote uko kwako wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe tupange kesho kwenye saa 10 hivi tukutane maeneo ya Mwembeni pale bondeni tuongee vizuri.
Basi sawa.
Yaani Mchoka. Mara leo kaja na hili, kesho na lile, hata sielewi nifanyeje. Sasa nafikiri mimi nitafanyaje? Mimi leo nataka nije kwako kulala leo. Yaani nataka nimkomeshe leo. Hey. Kupika napika sasa hivi napika haraka haraka hapa napokuambia mboga ipo jikoni. Sasa hivi hapa nakuja. Hapa hayupo. Yaani hapa nataka nipike kabisa mboga ndio imesha hivyo hivyo unavyoona. Kikiva chakula nampakulia tu hapa namuaga akija hapa napakulia chakula na mwaga nenda kwa shangazi na lala huko huko. Hata niruhusu tu atakataje. Nalala. Namwaga nenda kwa shangazi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo sasa nafikiri nitafanyeje? Mimi nitaogopa mpaka lini? Hey, wewe hata usijali Mungu. Yaani sasa hivi panatokea subiri tu nijiandae nimalize kupika hapa sasa hivi naingia. Usiogope kuulizwa bwana, unaogopa kuulizwa tena? Mimi ndo nitakaohusika, mimi ndo natoka hapa na nitarudi. Haya sawa basi. Haya sisi kwa nipike pike hapa nikimaliza tu mwenzangu ndakushtua kabla hajarudi mwanaume. Maana hapa taa yupo. Nipo peke yangu ndio unaona hivi. Haya sawa baadaye.
Hey.